Yes, mwanamchezo, mambo vipi? Karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani cha Viwanjani Sports HD, ujipatie taarifa mbalimbali za michezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili, hasa kwenye dirisha kubwa la usajili, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani kwa 100%, kwani sisi tutakuelezea ni wachezaji gani wanasajiliwa na wachezaji gani wanaachwa katika klabu ya Simba Sport Club na vilabu vingine barani Afrika. Leo tunazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao wameonekana wakisuka upya kikosi chao kuelekea mashindano ya 2024 2025, ambapo uongozi wa Simba leo umetoa majina ambayo wameshamalizana nao kupata saini zao na kocha ambaye anatarajiwa kujiunga na kikosi cha Simba. Ikumbukwe Simba imetangaza rasmi kambi ambayo itaenda kuiweka kwa ajili ya pre-season hapo Misri. Vile vile mwanamchezo Ahmed Ally ametangaza wachezaji ambao hadi sasa washasajiliwa na klabu ya Simba, akiwemo Steven Mukwala anayekipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana, pia ni mchezaji wa kimataifa wa Uganda. Hivyo Simba wameamua kupata saini ya mchezaji huyo na striker imara kabisa ambaye atakuja kuitumikia Simba Sport Club kwenye msimu ujao, kwani Steven Mukwala ameonyesha kiwango kikubwa sana akiwa na Asante Kotoko ya Ghana, hivyo atakuja kuisaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji, kwani Simba imeonekana iko dhaifu sana kwenye eneo la ushambuliaji. Vile vile mwanamchezo imemsajili Kevin Kapumbu, huyu mchezaji wa Zesco United mwenye umri wa miaka 28, ni mchezaji wa kimataifa wa Zambia. Hivyo Simba imeona ipate mchezaji na kiungo mkabaji ambaye atakuja kusaidiana na Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la ukabaji, kwani Simba imeonekana iko dhaifu sana kwenye eneo la ukabaji. Hivyo wakimpata Kevin Kapumbu itakuwa chaguo sahihi kabisa kwenye eneo la ukabaji. Vile vile wanamchezo umeweza kutambulisha mchezaji wao pendwa kabisa ni Lameck Lawi, ni mlinzi wa kati huyu wa Coastal Union mwenye umri wa miaka 19, ni kijana kabisa huyu kwenye soka. Hivyo wameweza kupata saini ya Lameck Lawi na kuweza kumtambulisha hapo juzi. Hivyo atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Simba Sport Club na kuweza kuja kuitumikia Simba kwenye msimu ujao wa 2024 2025. Vile vile mwanamchezo Simba wamepata saini ya mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga katika klabu ya Pyramid ya huko Misri, kwani Fiston Mayele anatamani sana kuja kuichezea Simba Sport Club kwa moyo mmoja, kwani ana fly akiwa na Simba, kwani Fiston Kalala Mayele alionyesha upendo sana wakati Simba ilikuwa imeenda kucheza na Al Ahly huko Misri na alienda kuwatembelea. Hivyo hapo hapo walimalizana dili la Fiston Kalala Mayele kuja kuitumikia Simba Sport Club ingawa kwa mkopo. Hivyo Simba wapo kwenye mazungumzo na Fiston Kalala Mayele kuja kuitumikia Simba Sport Club. Vile vile mwanamchezo Simba wapo kwenye harakati za kupata saini ya kocha mkuu ambaye atakuja kukinoa kikosi hicho kuelekea mashindano ya 2024 2025 na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na sehemu nyingine ni kocha huyu kutoka South Africa, na sehemu nyingine Steven Mkomphela ambaye ana profile kubwa sana kwenye soka la barani Afrika. Hivyo ameshawahi kukinoa kikosi cha Mamelodi Sundowns cha Afrika Kusini, hivyo ana uzoefu na soka la barani Afrika, hivyo atakuja kuiongezea makali Simba Sport Club kwenye eneo la ukocha, kwani ana profile kubwa, anajua klabu gani kubwa barani Afrika zitakuja kumsumbua, na yeye ana uhakika kabisa kuja kufanya kazi Simba Sport Club. Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu ya Viwanjani Sports HD, kwani sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa 100%, kwani hiki ndicho kituo bora kabisa cha mchezo na burudani kwa asilimia zote. Vile vile mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu ili uwe wa kwanza kuwa mwanafamilia wa Viwanjani Sports Club na usipitwe na taarifa mbalimbali za kimchezo na sajili za tetesi mbalimbali barani Afrika. Asante. Yes, mwanamchezo, mambo vipi? Karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa.